Unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo. Unapotembea katika mbuga za wanyama ili kuwatazama wanyama mwitu, huwa unapewa askari mwenye silaha na unatembea naye. Mahali hapo ni mahali hatari na unastahili unapotembea uwe mwangalifu sana. Tukiwa hapa duniani, tuko katika safari ya maisha na sehemu zingine ambazo tunapitia ni hatari sana. Je, tunastahili kutembea vipi? Kunaye mtu katika Biblia na atatuonyesha. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 5 kifungu cha 21 hadi cha 24. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Ukisoma vifungu vinavyotangulia utasikia ya kwamba watu walikuwa wanazaliwa nao wanazaa, wanalea watoto, na halafu wakati wao unafika na wanakufa. Lakini tunapoisoma hadithi ya Henoko tunaiona ikiwa hadithi tofauti sana, kwa sababu Henoko yeye hakufa, yeye hakuoja kifo. Tunaambiwa hivi: Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Ukisoma katika kitabu cha Yuda utasikia ya kwamba katika siku za Henoko watu walikuwa wamezama katika dhambi na hawakuwa wakimheshimu Mungu. Walikuwa watu ambao hawakumcha Mungu. Henoko alikuwako kabla ya gharika, na wakati huo watu walikuwa wakifanya kazi za upotevu. Nimesema ya kwamba watu walikuwa wamezama katika dhambi, na ninaposema hivyo, pengine ile picha inayokuja katika mawazo yako ni picha ya Kaini. Ukisoma hapa tu katika kitabu hiki cha Mwanzo, usome mlango wa 4, utasikia ya kwamba Kaini alimuua ndugu yake Habili. Na kwa hivyo unaweza kudhani ya kwamba katika siku hizo maisha yalikuwa tofauti sana na maisha ya siku hizi. Yaani waweza kudhani ya kwamba watu wa siku hizo hawakuwa kama watu wa siku hizi. Lakini ukweli ni kwamba maisha yalikuwa maisha ya kawaida tu. Ukisoma Mwanzo mlango wa 4 kifungu cha 20 utasikia hivi: Yabali alikuwa baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama. Yaani wakati huo watu walikuwa wakitengeneza hema na kuwafuga wanyama. Walikuwa na miradi ya maendeleo. Ukiendelea usome kifungu cha 21 utasikia ya kwamba Yubali ndugu yake Yabali naye alikuwa baba yao wapigao kinubi na filimbi. Yaani siku hizo watu walikuwa wakitengeneza vyombo vya mziki, walikuwa wakisakata densi. Ukiviona vyombo vya mziki, uone gitaa, uone goma, usidhani ya kwamba vilianza kutengenezwa jana. Vilikuwa vinatengenezwa maelfu ya miaka iliyopita katika siku za Kaini. Ukiendelea usome kifungu cha 22 utasikia Sila naye akamzaa Tubal Kaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Yaani katika siku hizo watu walikuwa wakitengeneza vyombo vya kazi. Maisha yalikuwa maisha ya kawaida tu. Na hata Kaini hakuwa anakaa kama vile Wengine wetu huwa tunafikiria unajua, wengine wetu tunadhani ya kwamba Kaini alikuwa mtu ambaye uso wake ulikuwa umekujamana, yaani mtu ambaye angeogofya sana, yaani mtu ambaye kama ungemuona ungetimua bio na kutoroka. Ukweli ni kwamba Kaini alikuwa anaonekana akiwa mtu wa kawaida tu. Hawa ambao tumesoma, ambao walikuwa na miradi ya maendeleo, walikuwa watoto wake, yaani walikuwa watu wa uzao wake. Na Kaini mwenyewe alikuwa mtu wa maendeleo, mtu ambaye alikuwa ameendelea sana, aliyeyafanya mambo makuu. Ukisoma mlango huu wa 4, usome kifungu cha 17, utasikia hivi: akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Yaani Kaini aliujenga mji mkubwa na akauita jina la mwanawe, yaani mji huo ukawa unaitwa Henoko, mji wa Henoko. Watu wa siku hizo walikuwa watu wa kawaida tu, na maisha katika siku hizo yalikuwa maisha ya kawaida tu. Lakini ukisoma kitabu cha Yuda utasikia ya kwamba watu hao wa siku hizo hawakuwa wakimcha Mungu. Lakini Henoko, huku akiwa amezungukwa na watu wasiomcha Mungu, yeye aliamua kumcha Mungu na akaamua kutembea na Mungu. Akawa na ushirika mwema na Mungu, akawa anamhusisha Mungu katika mambo yake yote, na akawa mnyenyekevu, akawa anaongozwa na Mungu. Badala ya kufanya kazi za upotevu kama wenzake, yeye akawa mwenye haki. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yuda, tusome kifungu cha 14 na cha 15. Na Henoko, mtu wa saba baada ya Adamu, alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu waliyanena juu yake. Henoko alikuwa mwenye haki, akawa anasimama na kweli, na akawa anahubiri akisema vile Bwana Yesu atakavyokuja ili kuhukumu ulimwengu. Na tena akawa anatabiri kuihusu hukumu ambayo ilikuwa ije katika wakati wa gharika. Akawa amezungukwa na watu wasiomcha Mungu, bali yeye akawa anatembea na Mungu, akawa anaenenda pamoja na Mungu. Swali ni je, aliwezaje kuwa anatembea na Mungu akiwa amezungukwa na watu wasiomcha Mungu? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 kifungu cha 5 na cha 6. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba alimpendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ili uweze kutembea na Mungu inakubidi kumpendeza. Na neno linasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ili kuenenda pamoja na Mungu ilimbidi Henoko awe na imani. Na diposa tunaambiwa kwa imani Henoko alihamishwa. Na tunaambiwa ya kwamba kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Aliweza kumpendeza Mungu, na aliweza kumpendeza Mungu kwa imani.
Yeye alikuwa anajua ya kwamba Mungu huwapa thawabu wamtafutao. Watu wa siku zake, yani watu ambao walikuwa duniani kabla ya gharika, walifanya kazi nyingi, wakafanya maendeleo, lakini wakawa hawakumcha Mungu. Wakati ulifika, wakati wa gharika, na wao pamoja na kazi zao za maendeleo wote wakaangamia katika gharika. Yote waliokuwa wameyafanya yakawa ni ubatili. Lakini Henoko, kwa sababu alikuwa anatembea na Mungu, yeye kazi yake haikuwa ubatili. Mungu alimtoa akampeleka mbinguni na akampa thawabu. Yeye kazi yake haikuwa bure. Yeye anayo thawabu mbinguni. Tumeona ya kwamba watu wa siku hizo, yaani watu wa kabla ya gharika, walikuwa hawakumcha Mungu. Na wakiwa katika hali hiyo, kila mmoja alikuwa anamwadhiri mwenzake. Kaini alimuua ndugu yake Habili. Ukiendelea usome neno la Mungu katika kitabu hiki cha Mwanzo, usome mlango wa 4 kifungu cha 23 na cha 24, utasikia hivi: Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Huyu Lameki ni mtoto wa mjukuu wa Kaini. Tunaona ameua mtu, ameua kijana, lakini badala ya kunyenyekea mbele za Mungu na kutubu, anaona ni kana kwamba hajafanya chochote. Anasema kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, yeye atalipiwa mara 77. Aliadhiriwa na Kaini ambaye alikuwa muuaji, naye akawa muuaji. Henoko naye alimuadhiri mtu, alimuadhiri Nuhu. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 kifungu cha 9. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kama vile Henoko alivyokuwa akienenda pamoja na Mungu, alimuadhiri Nuhu, naye Nuhu akaenenda pamoja na Mungu, akawa anatembea na Mungu. Ukiwa safarini, ukiwa unapitia katika dunia hii ambayo imejaa mambo maovu, unaathiriwa, nawe pia unawaathiri wenzako. Swali ni je, unawaathiri vipi? Unawaathiri wanakuwa wabaya hata zaidi, au unawaathiri na maisha yao yanaboreka? Kaini alimuathiri Lameki na maisha yake yakawa mabaya hata zaidi, akawa muuaji mbaya hata kuliko Kaini. Naye Henoko alimuathiri Nuhu, na Nuhu akatembea na Mungu, naye Nuhu akamuathiri mke wake na akawaathiri watoto wake. Na wakati watu wa siku zake walipokuwa wakiangamia katika gharika, yeye na familia yake hawakuangamia. Mungu aliwaokoa kwa kutumia safina. Natumai wewe ungependa kuwa kama Henoko, uwe unatembea na Mungu kama Henoko. Lakini ili Henoko aweze kutembea na Mungu, alimpendeza kwanza, na aliweza kumpendeza kwa imani. Lazima uwe na imani ili uweze kumpendeza Mungu na ili uweze kuenenda pamoja naye. Na safari ya imani inaanza wakati unapompokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso mlango wa 2 kifungu cha 8 na cha 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Unaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Na hapo ndipo safari ya imani inaanza. Unaokolewa kwa njia ya imani na unatembea na Mungu kwa imani. Bwana Yesu huwa anaitwa Imanueli. Unaweza kusoma kitabu cha Mathayo, usome mlango wa kwanza kifungu cha 23. Yeye ni Imanueli, na Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Unapompokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, unampokea Imanueli, unampokea Mungu pamoja nasi. Na huyu Mungu anakuwa pamoja nawe, anatembea pamoja nawe. Na diposa alipokuwa akiwatuma wanafunzi wake ili kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake, aliwaahidi ya kwamba ataenenda pamoja nao. Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 kifungu cha 19 na cha 20 anasema, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Anasema, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Yeye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tunapomwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wetu, tunaenenda katika Roho. Na huku tukiwa na Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, tukiwa tunatembea naye, tunatembea tukiongea, ananena nasi, nasi tunamsikiliza, yaani tunatulia, tunaisikiliza tu sauti yake. Na anapoendelea kuongea, tunaijua sauti yake kiasi kwamba tunaweza kuitambua hata ikiwa kati ya sauti za dunia hii. Ananena nasi kupitia neno lake, neno lake lililoko katika Biblia. Na anaponena nasi hatukai tu kimya, nasi pia tunaongea naye, na tunaongea naye kupitia kwa maombi. Tunakuwa watu wa maombi. Na tunapoendelea na safari tukiwa tunaenenda pamoja naye, anatuadhiri. Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu anazaa tunda, na tumeambiwa juu ya tunda hili katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 kifungu cha 22 na cha 23. Tunaambiwa hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tabia za tunda hili pia tunaweza tukasema ni tabia za Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwenye upendo, ni mwenye furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na pia ni mwenye kiasi. Na tunapoenenda pamoja naye anatuadhiri, nasi pia tunakuwa wenye upendo, wenye furaha, wenye amani, tunakuwa wenye uvumilivu, utu wema, wenye fadhili, wenye uaminifu, wenye upole na kiasi. Tunapoendelea na safari, tukitembea na Imanueli, Mungu pamoja nasi, tunaendelea kufanana naye, anatuadhiri na tunaendelea kufanana naye. Nasi pia tunawaadhiri wenzetu, na wao wanakuja wanamwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wao, na wao pia wanaenenda pamoja naye na wanaendelea kufanana naye. Tukiendelea na safari yetu, tukipitia katika dunia hii ambayo imejaa mambo maovu, ambayo ina watu wasiomcha Mungu, sisi tutakuwa tofauti. Tutakuwa kama Henoko, tutatembea na Mungu wetu, na tukitembea naye hatutaogopa, hatutakuwa na hofu. Kunayo hadithi ya mtoto ambaye alisafiri na baba yake Wakawa wanaenda kumtembelea mtu wa familia yao. Mtoto na baba yake wakawa wanatembea na wakawa wanapitia msituni, mahali ambapo palikuwa ni hatari sana. Na huku wakiendelea na safari, wakafika mahali wakiwa msituni, wakaona nyasi inatikisika. Kutazama, wakamuona simba mkubwa anawakodolea macho. Baba alipoona wanakodolewa macho na simba mkubwa, akaona ni kana kwamba kifo kinawakodolea macho. Acha mwanamume atetemeke. Akatetemeka mpaka rugu kubwa aliyokuwa nayo mkononi ikawa karibu kuanguka. Ilikuwa siku yenye baridi, lakini alipomuona simba, jasho likawa linamtiririka. Mtoto naye alikuwa mwenye furaha na alikuwa anamtazama simba, anatabasamu, anacheka, anatazama rugu ya baba yake na anafurahi hata zaidi. Kwa neema, simba hakuwashambulia. Wakaendelea na safari na mwishowe wakafika mahali ambapo walikuwa wanaenda. Na walipofika huko, baba akamtazama mwanawe akamuuliza, "Mwanangu, tulipokuwa tunatembea na tukawa tuko msituni, tulimuona simba na alikuwa simba mkubwa sana. Na wewe unajua ya kwamba simba ni mnyama hatari sana. Sasa hebu nikuulize, kwa nini wewe hukuogopa? Nilikutazama nikaona unatabasamu tu. Wewe unafurahi mpaka unacheka. Kwa nini hukuogopa?" Mtoto akamjibu baba yake akamwambia, "Kwa nini niogope? Si ulikuwa pamoja nami na si ulikuwa unabeba hiyo rugu yako kubwa?" Yaani mtoto badala ya kuona vile simba angewadhuru, yeye alikuwa anamtazama baba yake. Alikuwa anamtazama baba na anaona ana rugu kubwa, na akawa yeye anaona huyo simba akidhubutu kuwashambulia, baba yake atamgoga kwa rugu, amgoge mara moja tu, amgoge mara moja na amuue. Nasi kama mtoto huyo, tunapoenenda tukiwa na Mungu wetu, tunatembea na Mungu mwenye uweza. Yeye ana uwezo wa kutusaidia na hata kutupa ulinzi wa kutosha. Na pamoja na kuwa mwenye uweza, yeye amejawa na neema na anaturehemu na anatupenda sana. Tunapomkosea kwa sababu ya udhaifu wetu na tunaenda mbele zake, tunanyenyekea na tunatubu, yeye ni mwaminifu na atatusamehe na tuweze kuendelea na safari. Usitembee peke yako, tembea na Mungu, tembea na Mungu kama Henoko. Na kama hujamwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, muamini leo, muamini ufanyike mtoto wake, utembee na Mungu kwa imani, uwaadhiri watu ili wabarikiwe na wafanikiwe, na mwishowe upewe thawabu huko juu mbinguni. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.